Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, ukweli usemwe, kocha hapa wa Simba Sports Club Steve Barker ameutoa ukweli ambao kwa wengine watauchukulia ni uchawa au ni mchungu kiufupi, lakini amezungumza kiundani zaidi kuhusiana na kiwango bora ambacho yupo nacho Djigui Diarra Screen Protector. Kiukweli ni kwamba Djigui Diarra ni miongoni mwa golikipa ambao wamejitanabaisha kwenye level za kiwango chao kwenye kudaka na namna tofauti tofauti. Sasa hapa asubuhi ya leo Steve Barker akiwa anazungumza, utamsikia hapa akiwa anazungumzia kitu au sababu pekee iliyowafanya wao kukosa ushindi katika mechi dhidi ya Young Africans. Basi moja kati ya sababu hizo ni Djigui Diarra. Kwa nini Djigui Diarra? Nadhani hapa utamuelewa vizuri. Achana na makala ambazo watu wanaziandika na uchambuzi ambao watu wanaufanya, lakini hapa kocha amegusa penyewe na kiwango ambacho anakizungumza kina akisi yale ambayo alipaswa kuyasema. Basi ungana nami katika channel hii, nikukumbushe tu kwamba kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupokea notification ya habari zetu kimataifa, kemkem na kimichezo. Bwana Steve Barker asubuhi akiwa anazungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo ambao wanatakiwa kwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji, amezungumza kiundani zaidi akisema kwamba malengo yao ilikuwa sio kupata sare ya pili ambayo waliipata dhidi ya Dodoma Jiji na Young Africans. Walikuwa wanahitaji alama tatu dhidi ya Young Africans ili waweze kupunguza gap ambalo wapo nalo kwa mpinzani wake. Hivyo Young Africans wameendelea kushikilia pale ambapo walipokuwa napo, kwa maana ya alama 5 kukaa nazo, na hichi ndicho ambacho kimewafanya Young Africans kuendelea kuwa juu katika msimamo. Lakini walikuwa wana kila sababu ya kuishinda ile mechi kwa sababu tayari waliishika kuanzia chini mpaka juu, lakini isivyo bahati ni kwamba Young Africans wamebarikiwa na kujaliwa kuwa na connection ya goalkeeper ambaye ni mnoma na ni goalkeeper mzuri. Hapa kwa Diarra muelewe vizuri kocha kitu ambacho alikizungumza. Anasema kwamba kitu ambacho Young Africans wapo nacho, wana wachezaji ambao wana awareness ndani ya uwanja kuamua nini wakifanya kwa wakati gani na kwa nini wanafanya hivi. Young Africans wakati wanashambuliwa zaidi ni kwamba safu ya ulinzi ya kiungo na ya ulinzi ilikuwa haipo vizuri, lakini Djigui Diarra aliact kuwa kama mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kuitetea Young Africans katika matukio hatari, na kweli alifanikiwa kuitetea na Young Africans kubaki salama. Hii inatoa tafsiri kwamba bado Young Africans inajimudu na ina uwezo binafsi wa kuweza kuyafanya au kureact kwenye matukio ambayo ni magumu sana. Young Africans wanacheza mechi ambazo ni ngumu na wanacheza michezo ambayo ni migumu na wanacheza katika nyakati ngumu. Ni kwamba kiufupi kwamba Young Africans wana uvumilivu katika matukio yote ambayo watafanyiwa. Hiki ndicho ambacho kwanza kinawafanya kuendelea kuonekana ni bora zaidi hata katika michuano ambayo wamekuwa wakicheza. Unaweza akawa wasiwe bora, lakini lengo lao wakapambana mpaka likatimia. Hiki ndicho ambacho hata yeye amekuwa akikisisitiza kwa wachezaji wake, kwa sababu kuna mapungufu ambayo wachezaji wake wanao kwenye safu ya ulinzi, kwamba wakishambuliwa sana ni rahisi kuachia, yani wakifanya pressing za maana ni rahisi kuruhusu. Kwa hiyo Djigui Diarra namna ambavyo alikuwa anaitrain na kuirudisha kwenye matumaini backline yake na kufanya kwamba Young Africans wanakuwa confident. Of course kusudi kubwa la Yanga ukiangalia katika mchezo ule, baada ya kuona Simba wamekuja serious, Young Africans walisema sisi hapa tunazuia tupate sare. Tunao of course ilipatikana kwa nguvu na ushindi ambao waliufanya, lakini usivyo bahati tu Simba mpaka hivi sasa wao wanashangilia sare, yani wanashangilia kiundani zaidi kana kwamba ni timu ndogo ambayo inaonekana kwa sasa inashangilia.